Betty Bayo's ex-boyfriend ameweza kutokelezea pale hivyo kwenye mtandaoni na kisha kuweza kushare some information that imewacha a lot of people wakiwa na ushangao. Na after kuweza kutokelezea pale hivyo kwenye page yake na kisha kuweza kushare some videos, there's a lot of questions that my fans walikuwa wanaulizia pale hivyo kwenye comment section. The first question, mbona aliweza kutulia hiyo muda yote? Na mbona tu aweze kutokelezea na kisha kuweza kudai that anataka watoto wake time two shida imeweza kutokelezea? Na mbona angeweza kutokelezea mapema na kisha kuweza kuketi chini na Betty Bayo after hizi vitu zote ziweze kutokelezea na pia kuweza kuweka wazi mambo, because angeweza kuenda pale hivyo aweze kubonga na Betty Bayo before mambo ziweze kukua mbaya, wangeweza kuelewana na kisha kuweza kupewa watoto wake because watoto walikuwa wake. Na pia kuna some of the questions that watu walikuwa wanauliza pale hivyo. Saa zingine inakuwa vibaya sana because unapata time yenye mtu asha, pengine mtu amededi, mambo kama hizo, because hii ni dunia na saa zingine mambo zingine zinatishanga sana na pia zinaachanga watu wakiwa na huzuni sana. Before niingie into details, may the soul of Betty Bayo rest in peace. Kama Kenyans hatujapoteza tu mwimbaji, tumepoteza mwanamke ambaye amekuwa akijituma sana na pia amekuwa akipea Wakenya na pia dunia mzima hopes through the songs that amekuwa akitoa pale hivyo kwenye mtandaoni. Betty Bayo hajakuwa tu mama tu, but amekuwa pia mwanamke bora kwa mwanaume ambaye aliweza kupata after kuachana na mpenzi wake Pastor Kanyare. Na guys, mnajua vizuri that Pastor Kanyare after Betty Bayo kuweza kupass, amekuwa akishare some information pale hivyo kwenye mtandaoni, na kupitia the information that Pastor Kanyare amekuwa akishare pale hivyo, one of the information ni some memories that amekuwa nayo na Betty Bayo, because mnajua tu inakuanga vizuri sana pia saa zingine kukumbuka place yenye mliweza kutoka na mtu wako, yeah? That's why nasemanga that once mmeachana na mtu wako, na sana sana kwa mtu mwenye mshaikuwa hadi na watoto, haikuangi poa like kuchukua mtu wako kama adui wako. Once mshakosana, mnafaa bado mnaweka ile friendship, I mean, sorry. Hata kama mlishaachana, lakini bado ile friendship inafaa ibaki pale hivyo. Na Pastor Kanyare and Betty Bayo hawakuwa tu wapenzi ama Pastor Kanyare hakuwa tu ex-boyfriend ama Betty hakuwa tu ex-girlfriend wa Pastor Kanyare, but walibaki kuwa family hata kama hawakuwa sasa wanaishi pamoja. Na kupitia the information that Pastor Kanyare ameweza kushare pale hivyo hata after Betty Bayo kuweza kuzikwa, the thing that imekuwa ikienda viral pale hivyo kwenye mtandao ni Pastor Kanyare akisema that kenye anahitaji tu ni kupewa watoto wake. Like anahitaji tu kuona wale watoto wakiwa na like watoto wakiwa kwake. Na kupitia the information that Pastor Kanyare aliweza kushare pale hivyo kwenye page yake, kuingia pale hivyo kwenye comment section, kuna the way mafans waliweza kuchachisha sana na pia kuweza kukasirika sana na pia kukua shocked sana, because some of the information that Pastor Kanyare aliweza kushare pale hivyo zilikuwa za kushangaza sana. Na some of the things that mafans walikuwa wanauliza Pastor Kanyare, mbona hakuweza kutokelezea mapema na kuweza kuketi na Betty Bayo chini waweze kubonga na pia kuweza kusolve hizi mambo before hizi stories zenye ziliweza kutokelezea ziweze kutokelezea, because watu waliweza kuadd pale hivyo kwenye comment section that Betty Bayo pia angeweza kuacha Pastor Kanyare tu after, pengine tuseme for example hapo place, hapo before Betty Bayo hizi mambo zote ziweze kumkuta manze, Pastor Kanyare angeweza kwenda pale hivyo waweze kuketi chini, waweze kubonga tu kama watu wakubwa, ambie Betty Bayo that yes, mambo ilishakuwa hivi, tukaweza kuachana, mambo kama hizi. Like ni dunia, sisi wote ni wanadamu, na saa zingine wanadamu ndio ukosea, yeah? Na through kutenda kosa haimaanishi that sasa uchukue mwenzako kama adui, yeah? So angeenda tu kubonga na angeweza tu kuenda bonge na Betty Bayo, hata kama Betty Bayo alisha move on na ako na new boyfriend, angeenda tu abonge na Betty Bayo. I don't think kama Betty Bayo angekataa story zake. Sio kurudiana, but kumpea watoto, because yeye ni baba ya watoto na watoto wanajua. Hata nakumbuka Sky aliweza kushare video fulani pale hivyo kwenye mtandao before kifo cha mamake, na akaweza kusema that anatamani sana kuona both fathers wake, like both parents, Like babake yule wa kwanza na wa pili wote wakiwa ma friends ama wote wakiweza mitingi pamoja, at least waonage wakiwa pamoja, because the more mtoto ana grow pia unajua pia akili inaanza kuwa strong, like akili inaanza kuwaza vitu zingine za watu wakubwa. So I think the best thing that Pastor Kanyare angeweza kufanya ni kumeet na Betty Bayo hiyo time yenye bado Betty Bayo alikuwa hai, aweze kubonga, like aweze kusema tu mimi nahitaji tu at least watoto wangu tu, nikuwe na watoto wangu nikae nao. Yeah. Because nakumbuka hapo nyuma before hizi mambo zote, before Betty Bayo aweze kupass, there's a day that niliweza kuona video fulani ya Pastor Kanyare na watoi, alipelekeanga watoi wakaweza kuenda out, vitu kama hizo, wakaweza kujinice pamoja, watoto pia wakaweza kuona baba yao. Na kupitia pia some of the videos that zimekuwa zikienda viral pale hivyo kwenye mtandaoni, hata Sky mwenyewe amekuwa akitamani sana, Sky mwenyewe amekuwa akitamani sana kuona ama kukaa na babake ama kutembea na babake. Na pia sana sana kenye huyu mtoto amekuwa akitamani sana pale hivyo ni kuona babake mzazi na the other father pia wakikuwa friends. Yeah? Inakuwa kitu fulani amazing sana. So saa hizi I think Pastor Kanyare angekuwa mjanja changamke hapo mapema. Saizi angekuwa analialia kwenye mtandaoni akisema that anatamani kuona watoto, anakaziwa, anatamani kuchukua watoto, anakaziwa. Angekuwa analia. Saizi angekuwa na watoto wake na maisha ingekuwa inaendelea kama kawaida. I think saa zingine sisi kama wanaume tunakoseanga sana because Pastor Kanyare alipata the right person. Betty Bayo alikuwa msichana mwenye anajituma sana, alikuwa anajua Mungu, like alikuwa hata nyimbo zake zilikuwa zinajenga. Mimi mwenyewe nilikuwa nasikiza songs zake hata kama sikuwa naelewa hizo songs zinasema aje, but kuna zingine zenye alikuwa anafanya za Kiswahili, lakini hizi za Kikuyu nilikuwa nazisikiza because the melody. Unajua saa zingine hata song haikuangi about ati kusikiza kenye mtu anasema, but inakuanga about the melody. Hiyo melody unasikiza inakujenga design gani? Yeah. So alikuwa anafanya kazi amazing, na Pastor Kanyare angekuwa mjanja. Sijui kenye ilifanya wakaweza kuachana, because some of the information zenye zinapatikanaga pale hivyo kwenye mtandaoni saa zingine unaweza pata like sio the main thing that iliweza kufanya these people wakaweza kuachana. But kama ni hivyo pia wangerekebisha tu na mambo ingeweza kuendelea vizuri. Na kusema kweli Pastor Kanyare angetulia na Betty Bayo, haya mambo ingekuwa poa. Na pia hata hizi vitu zenye zimeweza kuta Betty Bayo, I think saa zingine pia some of the things zinakuja because of stress manze, but hatuwezi jua, zingine ni mpango ya Mungu. Na mimi nasemanga that Mungu hawezi taka mtu apitie wakati mgumu, na Mungu pia hawezi taka mtu aweze kupata matatizo. So mambo ni mob, na nitakuwa nawapea new updates about new things that zinaendelea pale hivyo kwenye mtandaoni. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.